Lazima umdhibiti ndugu. Bwana asifiwe sana. Dhambi za zamani ambazo ulidhani zimeondoka milele zinarudi tena zikiwa na nguvu tena zaidi ya kwanza. Zinaweza zikarudi nguvu na nguvu kubwa. Unashangaa, hulali usingizi, hulali, hupumziki, mambo yanabadilika, unakuta mwili mzima umebadilika. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ile inarudi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waumini wote ni lazima wapambane na dhambi zao za mwilini. Kila mtu, awe ni askofu mkuu, awe ni askofu wa jimbo, awe ni muumini wa kawaida, awe ni mzee wa kanisa, au mshirika tu ameokoka leo, lazima kila mmoja ajue kupambana na dhambi za mwilini, kwa sababu zinaweza kuibuka wakati wowote. Paulo mwenyewe ambaye tunajua katika Agano la Kale, Agano Jipya, hakuna mtu ambaye alikuwa mtumishi mzuri kama Paulo. Ni kweli si kweli? Lakini anasema wazi, mimi lile ninalotaka silitendi, najaribu kutenda hili lakini linakuja lingine. Mwili huu nani atanisaidia? Anasema huu ni mwili, maana yake lile ninalotaka nakuta natenda lingine. Nataka kumfurahisha Mungu, nakuta nimemuudhi. Wakati mwingine nataka kuwaza vizuri, limekuja baya. Nani atanisaidia na mwili huu wa dhambi? Hebu tusome Wagalatia kwanza. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 21. Au tuanze Warumi. Anza Warumi sura ya 7 mstari wa 15.
Warumi sura ya 7.
Mstari wa 15, alafu utaruka usome wa 17.
Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi,
Ndiyo. Lile ninalotaka kulifanya silitendi.
bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Lile ninalolichukia, lile la kutukana, lile la kusema uongo, lile la kusengenya, ndio nakuta nimetenda.
Niruke nisome ngapi?
Soma 17 mpaka 20.
Wa 17 mpaka 20. Basi sasa si mimi nafsi yangu
Sio mimi mwenyewe ninayetaka kufanya hivi. Ni
ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Ile dhambi inayekaa ndani yangu, huyu Amaleki huyu ndio anayeinuka huyu. Huyu Amaleki wangu ndio anainuka. Nilifikiri nimemuua wakati ule ambapo nilipookoka, kumbe alikandamizwa tu. Ukilegea anainuka tena. Hebu endelea.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema.
Ndiyo. Halikai neno zuri.
Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Kwa sababu kutaka nataka, lakini kutenda lililo jema nashindwa.
Kwa maana lile jema ndilo nilitendalo,
Kwa sababu lile ninataka kutenda,
basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo.
lile nisilolipenda ndio nilitendalo.
Si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Sio mimi nafsi yangu, bali ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Huyo Amaleki wako huyo ndio anayeleta, kwa sababu zinaweza kuibuka wakati wowote. Paulo mwenyewe ambaye tunajua katika Agano la Kale, Agano Jipya, hakuna mtu ambaye alikuwa mtumishi mzuri kama Paulo. Ni kweli si kweli? Lakini anasema wazi, mimi lile ninalotaka silitendi, najaribu kutenda hili lakini linakuja lingine. Mwili huu nani atanisaidia? Anasema huu ni mwili, maana yake lile ninalotaka nakuta natenda lingine. Nataka kumfurahisha Mungu, nakuta nimemuudhi. Wakati mwingine nataka kuwaza vizuri, limekuja baya. Nani atanisaidia na mwili huu wa dhambi? Hebu tusome Wagalatia kwanza. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 21. Au tuanze Warumi. Anza Warumi sura ya 7 mstari wa 15.
Warumi sura ya 7.
Mstari wa 15, alafu utaruka usome wa 17.
Warumi sura ya 7 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi,
Ndiyo. Lile ninalotaka kulifanya silitendi.
bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda.
Lile ninalolichukia, lile la kutukana, lile la kusema uongo, lile la kusengenya, ndio nakuta nimetenda.
Niruke nisome ngapi?
Soma 17 mpaka 20.
Wa 17 mpaka 20. Basi sasa si mimi nafsi yangu
Sio mimi mwenyewe ninayetaka kufanya hivi. Ni
ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Ile dhambi inayekaa ndani yangu, huyu Amaleki huyu ndio anayeinuka huyu. Huyu Amaleki wangu ndio anainuka. Nilifikiri nimemuua wakati ule ambapo nilipookoka, kumbe alikandamizwa tu.
Ukilegea anainuka tena. Hebu endelea.
Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema.
Ndiyo, halikai neno zuri,
Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
kwa sababu kutaka nataka, lakini kutenda lililo jema nashindwa,
Kwa maana lile jema ndilo nilitendalo,
kwa sababu lile neno ninataka kutenda,
basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo.
lile nisilolipenda ndio nilitendalo, sio mimi nafsi yangu,
Si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
bali ni ile dhambi inayekaa ndani yangu. Huyo Amaleki wako huyo ndio anayeleta shida. Huyo Amaleki wako anayekaa ndani yako, huyo ndio anayekaa. Juzi juzi kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa namjua yuko kaokoka vizuri, na kweli ameokoka vizuri, sio kwamba nafikiri ameokoka vizuri, ni kijana mzuri sana, lakini nikatokea kumkwaza bila kujua kwamba nimemkwaza, na mimi nilijua, ingaje hakuonesha waziwazi, lakini mimi nilimjua kwamba huyu amekwazika. Bwana asifiwe. Amefanyaje? Na amekwazika kikweli. Kumbe huyu akikwazika anakuwa hivi. Lakini Mungu alitengeneza yakaisha. Amaleki yule alipigwa akanyamaza kimya. Piga makofi kwa Yesu. Sasa mtu mwingine usimtegemee. Wewe mwenyewe ndio utakayemuua Amaleki wako, kwa sababu anayejua kwamba anainuka Amaleki ni wewe. Mtu mwingine anaweza asijue. Ni kweli si kweli? Lakini wewe unajua huyu Amaleki ameanza kuinuka. Na leo Mungu anasema na sisi, Amaleki wako usitegemee Mungu apigane. Amaleki wako usitegemee mzee wa kanisa apigane. Amaleki wako usitegemee mume au mke wako apigane, wala mchungaji wako, utapambana naye mwenyewe. Wale nitakwambia baadaye namna wanaweza kukusaidia, lakini kupigana vita hivyo ni vyako. Kama Israeli waliwaambiwa kapigane vita hivyo, na mimi nitakuwa na vita nao hawa milele, lakini lazima upambane wewe. Na kweli walipambana. Musa alipanda juu katika mlima ili kwenda kuomba tu. Bwana asifiwe sana. Kila mmoja wetu anao mfumo wa dhambi za mara kwa mara ambazo anaweza kuzishinda, lakini huwa zinarudi tena. Utasikia Wakristo wawili tu wazuri tu wamepata tuhuma za ajabu ajabu za kushangaza, na litokeapo watu huelekea kuchukua moja ya hatua hizi. Bwana asifiwe sana. Watu wanapotokea kupata tuhuma, amekutanwa na dhahama, shetani amemweza kumwangusha au kumkwaa kwa sababu ya tatizo la mwili wake kuinuka. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo mawili hutokea. La kwanza, anatokea kupaniki kwanza. Kwa nini imetokea hivi? Kwa nini imetokea hivi? Na kwa hiyo anaweza wakati mwingine akaingiwa na kukata tamaa. Kushindwa dhahiri ndio kujitupa kwenye shughuli za kidini. Sasa matokeo yake, kwa sababu ya kujikuta amepaniki, sasa badala ya kutubu na kuchukua hatua stahiki, anaanza kujiingia katika shughuli za kidini tu, yaani kuonesha watu wajue kwamba yuko vizuri. Anajiweka kama unaitwa unafiki wa kidini. Vitu vyote anaweza kufanya vizuri, anafanya kwa haraka haraka, anafanya hiki, anajaribu kufanya hiki, lakini ngoja nikueleze, haitakusaidia. Ni vizuri sana kujitoa kwa ajili ya Mungu, ni vizuri sana kuhudhuria ibada mara kwa mara, ni vizuri kutoa fungu la kumi, ni vizuri hata kufanya kuimba na kufanya shughuli zingine na huduma yako vizuri, lakini hiyo isiwe unamficha Amaleki wakati ameshakunasa. Pambana naye kwanza Amaleki. Lazima hiyo dhambi ishambuliwe, iondoke, na hakuna namna ingine yoyote. Lazima toba kamili inatakiwa. Toba kamili ndio itampiga Amaleki. Mwili ukianza kukusumbua, umerudia uchawi, ulikuwa mchawi, ulikuwa mganga wa kienyeji, sasa umeshindwa, umeanza kurudi, unafanya kwa siri. Nakwambia huyo atakushinda Amaleki kama usipomshambulia vizuri. Na shambulio la kwanza ni toba ya kweli. Toba ya kweli ina vitu vitatu. Cha kwanza, lazima ujute, kwa nini nimetenda jambo hili. Lakini la pili, lazima uungame, uende kwa kiongozi wako ambaye ndio kiongozi, wala usiende kwa kiongozi mwingine yote. Kiongozi wako, kama una mchungaji, nenda kwa mchungaji, mwambie nimefanya hiki na hiki, na usifiche hata jambo moja. Cha tatu, lazima uache. Asikudanganye mtu yoyote kwamba unaweza kutubu dhambi alafu unaendelea nayo.
Kama uliingia kwenye ndoa batili, toka kwenye ndoa hiyo. Kama uliingia katika mambo mahusiano yasiyofaa, ukishatubu achana nayo. Haiwezekani utubu alafu bado unaendelea nayo. Ni sawa sana mtu anasema nimefanya dhambi ya kunywa pombe, naomba unisamehe, ukaombewa alafu kesho unakunywa tena. Sema mbona una dhambi? Anasema nilishatubu jana. Ulitubu jana, lazima uache. Lazima uache. Hakuna namna yoyote. Huyu Amaleki atakutesa maisha yako yote. Lazima ushindane naye, lazima upambane naye, lazima. Na dawa ya kushinda jambo kama hili, lazima uidharau aibu na kustahimili msalaba. Lazima ustahimili msalaba na kuidharau aibu. Aibu ndio inasababisha watu wengi watakwama. Unajifanya mnafiki tu wa mambo ya kidini, kufanya zaidi sana. Hayo yanatakiwa yafanywe na watu walio safi. Hata sadaka za mwenye dhambi ni machukizo kwa Bwana. Ibada pia ya mwenye dhambi ni machukizo. Lazima uondoe hiyo kitu. Utakaso unakuwepo siku zote kabla Yesu hajarudi. Lakini kama hujafanya utakaso unavyostahili, ni unajitesa bure tu. Amaleki atakutesa. Nakumbuka wakati ule Mzee Kulola alikuwa anatoa ushuhuda mmoja. Sema yuko mtu mmoja alikuwa anafanya kazi ya hoteli ya kitalii. Alikuwa mpishi. Sasa siku moja akasikia anataka kumfurahisha mke wake, kwa sababu zile kuku zinaokwa kwenye umeme huwa zinakuwa nzuri sana mpaka mfupa unaiva vizuri. Sasa siku hiyo wakati anatoka, akachukua kuku mmoja aliyobanikwa vizuri, akamweka ndani ya mfuko, amebadilisha nguo zake, anatoka. Kumbe supervisor wake amemuona, yule kiongozi wake, mnyapara wake amemuona kwamba kaiba kuku. Wakati anaenda, kesho yake akarudi, akaingia kazini. Jioni saa 10 anataka kutoka tena, anakwenda kumwaga kiongozi wake, anamwambia unataka unasemaje? Sasa narudi nyumbani. Anasema usirudi, endelea na kazi. Kwa nini? Anasema endelea. Unaniandikia overtime? Hamna overtime. Endelea tu kufanya kazi mpaka nitakapokuambia. Kwa nini? Sema jana usichukua kuku wewe jana. Nisamehe mkuu, nisamehe bwana, ilikuwa basi bahati mbaya. Anasema hamna, utaendelea kufanya kazi. Akafanya kazi mpaka karibu saa 1. Kesho yake hivyo hivyo, anataka kutoka, anamwambia hamna kutoka. Utafanya kazi mpaka usiku nitakapokuambia. Sema, lakini bwana nimechoka. Anamwambia kumbuka kuku. Anaendelea kufanya kazi. Mwisho wake akaanza kumtuma mpaka nyumbani, anakwenda kufua nguo za nyumbani. Anatumwa mpaka sokoni. Anafanya kazi za ajabu mpaka shambani anatumwa. Amemaliza kazi ya hotelini, anakwenda kufanya kazi za nyumbani. Akitaka kulalamika anamwambia kumbuka kuku. Sasa yule kuku amekuwa mateso kwake, amekuwa mateso, amekuwa mtumwa wa ajabu kwa sababu ya kiongozi wake. Amekuwa mtumwa wa ajabu. Mpaka siku aliposema sasa mimi nimechoka, bora nifukuzwe kazi, utumwa huu mimi nimechoka. Akaenda kwa manager, akamwambia manager, mimi na jambo kubwa nataka kukwambia. Sema karibu ofisini. Akamwambia mimi bwana mtumishi wako unafanya kazi vizuri, lakini siku moja nilijaribiwa nikaiba kuku mmoja mzima wa kuokwa nimpelekee mke wangu. Sasa kumbe supervisor aliniona, sasa ananitesa mno. Sasa amenifanya mtumwa mpaka shambani kwake, nakwenda nafua nguo za familia nzima, nafanya kazi chungu mzima, hata hapa kazini hata sitoki kwa muda wa sawa sawa. Sasa mimi nimechoka, mimi nimekuja kutubu kwako, nisamehe, ama sivyo nifanye vyovyote, lakini mimi utumwa huu nimechoka. Sema umefanya vizuri, kwa nini hujaniambia siku nyingi? Hata Mungu atakushangaa, kwa nini hujamwambia siku nyingi? Umeteseka namna hii, hali ni mbaya, huna hata amani, unashindwa hata kuomba vizuri. Hata siku nyingine unajisikia watu wakicheka, unashangaa wanacheka nini? Wewe unafanya fanya hivi. Maana yake amani hamna. Hamna amani. Umevunjika moyo, hali imekuwa ngumu. Kwa sababu hata ukitaka kuomba, hata useme, jamani njoo tuombe. Wewe shetani anakuambia kumbuka kuku. Kumbuka kuku. Kumbuka kuku. Umekuwa mateso, umekuwa mtumwa wa ibilisi. Maisha yako yote unanyanyasika. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu umeshindwa kuchukua hatua inayostahili. Yule mtu cha kushangaza sana, alitegemea labda yule meneja angekuwa mkali kwake kupita hata supervisor, lakini badala yake meneja alimhurumia sana. Sema pole sana mdogo wangu, kwa nini hujaniambia siku nyingi? Ungeniambia tu, mtu yote anaweza kukosea. Sasa kwa sababu umesema ukweli kabisa, mimi nakurudisha tena, nakupa na cheo, wewe ndio utakuwa supervisor. Yule anarudi, utakuwa wewe ndio unamtawala, kwa sababu yeye hakusema, Hakutumia njia inayostahili, badala yake yeye alitumia njia ya kukufanya kuwa mtumwa. Sasa wewe utakuwa mkosi. Hebu piga makofi kwa Yesu. Amaleki wako pambana naye. Cha kwanza cha kufanya ni toba. Tubu. Tubu kikamilifu, wala usiogope, usione aibu, wala usiogope kutengwa. Hata kama ni kufukuzwa, ni afadhali wakufukuze kanisa lao, lakini usifukuzwe mbinguni. Bwana asifiwe. Ni bora unyimwe ushirika, lakini Mungu anakuona, kwa sababu toba ile, kama umetubu kikweli kweli, ukiongozwa sana na toba pale, unasamehewa na Yesu akija unaenda mbinguni. Kwa nini unyanyasike? Amani huna, furaha huna, unakaa namna hiyo. Alafu bado sio hiyo peke yake, shetani ataendelea kukutesa. Biblia inasema hivi katika Mithali sura ya 28 mstari wa 13. Anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aungamaye na kuziacha atapata rehema. Na ukipata rehema, maana yake unafunguliwa milango. Milango ya baraka inafunguliwa, na ile shetani aliyofungua ya kukutesa inafungwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ukificha dhambi unajiweka mahali pabaya, utanyanyaswa na shetani, atakunyanyasa, alafu hutafanikiwa. Sio kwamba hutafanikiwa katika maisha yako ya mafanikio ya biashara au maisha yako ya kiuchumi au maisha yako mengine yote, lakini pia hutafanikiwa kuificha dhambi ile, kwa sababu dhambi ni kama sumaku. Dhambi hunasa zingine. Utakuta kwamba utafanya, ulikuwa sio muongo unaanza kuwa muongo, ulikuwa sio msengenyaji unaanza kuwa msengenyaji. Kila siku unajikasirikia, kwa nini nimesengenya? Mimi naacha tena. Kesho unakuta umefanya tena. Unaanza kuwa na tamaa, unaanza kuwa mgomvi, unaanza kuwa na maneno mengine, unaanza kuwa na vitu, kwa sababu ya dhambi iliyo ndani yako inanasa zingine, inakufanya kuwa mtumwa. Mpaka utakapoitubu sawa sawa, ndipo inaondoka nguvu ya dhambi, inaondoka. Unajua, mtu anapotubu toba ya kweli, kuna vitu vitatu vinatokea kwako. Cha kwanza, unaondolewa ile hukumu ambayo ungepata kwa ajili ya dhambi. Lakini cha pili, unaondolewa ile ambayo inaitwa hatia ndani yako. Kiingereza wanaita guilty conscious, yani hali ya kujisikia kwamba una dhambi, hali ya kujisikia una hatia inaondolewa. Lakini cha tatu kikubwa sana kinachoondolewa ni nguvu ya dhambi, ile inayenasa dhambi zingine, ambayo inasababisha uendelee kutenda tu, inasababisha hata ukifanyaje, mwisho unajifunika, unavaa nguo ndefu, unasema Bwana asifiwe nzuri. Tena zamani ulikuwa unasema Bwana asifiwe, siku hizi ukisema Bwana asifiwe unapiga na goti, kwa hiyo unaonekana kama mtakatifu sana, lakini ndani yako dhambi inakwambia kumbuka kuku. Yaani wewe hata ufanye matendo ya kidini, taratibu za kidini, ujifunike nazo sana, lakini ndani unajijua umeoza. Nguvu ya dhambi inaongezeka. Utafanya kwa sasa kwa siri, lakini dhambi ziko pale pale. Na uwe ni hatari. Ulikuwa na chuki tu na watu, lakini sasa unaweza kuenda hata kwa uganga, kwa sababu hali ni mbaya ndani yako, mpaka utakapotubu toba ya kweli, alafu endelea na mwingine. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kueleza, nikwambia, nitakwambia, unaweza hata kumshirikisha kiongozi wako wa kiroho, mchungaji, mzee wa kanisa unayemwamini, hata mtu mwingine yote ambaye unamuona amepevuka kiroho, unaweza kumshirikisha swala lako akusaidie kuomba. Tunaambiwa hivi, wakati ambapo Joshua anaambiwa na Musa, hebu chagua watu ambao watakusaidia katika vita, nenda kapigana na nani? Na Amaleki. Alisema na mimi nitapanda mlimani. Akapanda mlimani nikiwa na fimbo ile ya nani? Ya Haruni. Lakini anasema hivi, akamchukua pamoja na Huri pamoja na nani? Na Haruni, wakaenda naye. Alipokuwa ameshika hivi, Amaleki walishindwa. Lakini aliposhindwa akaweka mkono chini, nani walishindwa? Israeli walishindwa, si ndio? Lakini alipopandisha, kwa maneno mengine, chagua mtu aliyokomaa akusaidie katika maombi, lakini zaidi pia katika ushauri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni muhimu sana sana. Ukiona hali ni ngumu, usimfiche, mwambie. Mwambie kuna hali mbaya, nasikia vibaya. Yuko kijana mmoja namkumbuka sana, yupo mpaka leo hajafa, yupo na sasa hivi huko aliko ni mzee wa kanisa. Kuna mtu mmoja aliokoka, kabla hajaokoka alikuja kuokoka, lakini alikuwa na mapepo mengi. Walipokuwa wanayaombea walikuwa vijana hao wawili, walikuwa wengi, lakini hawa wawili ndio walipatwa na tatizo hili. Nataka kuambia, walipatwa na tatizo wakati wanakemea hivi, wanakemea, yule pepo akaanza kusema, wewe unanikemea mimi, Utaona, nyinyi mtaona, wewe na wewe mtaona. Sasa mmoja baadaye alienda form 5 akaenda Mbeya huko, mwingine akabaki hapa. Lakini walipoondoka yule akaanza kupatwa na tamaa sana ya uzinzi, na huyu naye vile vile. Sasa kwa sababu wanafahamiana na wamekataa hivyo tangu walipookoka, ni vijana walikaa vizuri. Anamwambia mwenzako, mimi na mapambano sana. Anasema na mimi hivyo hivyo. Wakakumbuka yule pepo alivyowaambia. Kumbe yule amekuja kuibua Amaleki wa Hawa aliyokuwa ndani, kumbe ametupia roho ya tamaa. Bwana asifiwe sana. Wao wakasema sasa, kwa sababu hii hali ni ngumu, shirikisha kiongozi wako, na huyu akashirikisha viongozi wake. Lakini wale waliwaombea na wakawasaidia wakapambana. Wewe unapoficha Amaleki wako, unamficha, atakumaliza. Atakumaliza. Pambana naye kwanza mwenyewe. Kama umefanya dhambi, tubu. Kama hujafanya dhambi unasikia, waambie nasikia hivi, kwa sababu huyo ndio adui wa kwanza kabla ya shetani. Kabla ya shetani, Amaleki ndani ya mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amaleki ni mwili wako. Atakayepambana naye ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe lazima umalize kwanza. Ni lazima tushinde mwili, maana Mungu hatapigana na mwili wako kwa ajili yako. Mungu atakusaidia tu tukianza kupigana. Utakapoanza kupigana mwili Mungu ndio anakuja kusaidia. Hebu soma Kutoka 17 mstari wa 10 mpaka 13. Umesoma, lakini hebu soma 10 mpaka 13.
Kutoka 17:10 mpaka 13. Neno la Mungu linasema hivi, basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipouinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga.
Bwana asifiwe. Utakapowashirikisha viongozi wako, naye atapambana, wewe utaendelea kupambana huku, lakini kuna nguvu itakuwa inakuja kutoka huko. Musa pamoja na Haruni na Huri walikuwa wanasababisha nguvu ije katika uwanja wa mapambano. Joshua akapambana mpaka akashinda. Amaleki wako utashindana naye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu niulize swali. Je, tutafanyaje ili kumshinda Amaleki sawa sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Tutafanyaje ili kumshinda sawa sawa Amaleki? Namba moja, Paulo alimpa ushauri mtumishi wa Injili aliyekuwa kijana ambaye alikuwa anapambana katika mambo haya. Alimpa ushauri huu. Hebu soma Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22. Sura ya 2 mstari wa 22.
Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema hivi, lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Bwana asifiwe. Kuna vitu viwili. Cha kwanza anamwambia kimbia, zikimbie tamaa za ujanani. Maana yake fanya kila uwezalo kuondoka katika hilo jambo ambalo linataka kukuletea dhambi. Fanya kila iwezalo, hata ikibidi kutupata hasara ya pesa, hata ikibidi mtu mkosane, hama. Kama ni nyumba unasema unaona jaribu liko kwenye hiyo, ni afadhali uondoke hapo kuliko ufe. Anamwambia kimbia tamaa za ujanani. Lakini anasema hivi, mfuate haki pamoja na wale wamwitao Bwana kwa nia safi. Kwa maneno mengine, sasa jiapatanishe na mambo ya haki. Kufanya haki maana yake kufanya yote ambayo Mungu anataka ufanye. Yale aliyoamriwa na neno la Mungu, anza kufanya. Kama ulikuwa utoe fungu la fungu, toa fungu la 10. Nimekuambia fungu la 10 ni kitu cha kusaidia uhai wako. Unayekula unakula uhai wako. Mungu hawezi kumsaidia mtu ambaye anamuibia. Hata wewe mwenyewe ukifanya biashara na mtu ambaye anakuibia, utaendelea kufanya biashara naye? Unasema unaacha naye shauri yake mwenyewe. Lakini mimi siwezi kuendelea na mtu ananiibia. Sasa Mungu anataka uwe na ushirika naye. Fuata haki. Usimseme mtu, usimsengenye mtu, usitukane, usigombane.
Kuna mambo mengi yameambiwa ya kufanya na yale hutakiwi kufanya. Hiyo ndio kufuata haki. Na wale wamuitao Bwana kwa nia safi. Kama kuna mtu ambaye unamuona huyu haelekei wala harekebiki, ni mtu yuko kama ameokoka lakini matendo yake ni kipagani, achana naye. Kama umemsaidia hawezi kutegemea. Sio lazima uwe na urafiki naye, mwambie Bwana urafiki wetu umekwisha. Kama wewe hutaki kubadilika. Mwingine anafanya hata ukitaka kumsaidia anakuwa na uadui naye, achana naye. Fuatana na wale wanayemuita Bwana kwa moyo safi. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe mwenyewe jisalimishe. Mtu anajiweka katika hali mbaya, anakuta vijana wenzake hao ni watu wenye tabia mbaya, maneno yao ni mabaya, huwa wanaongea kama wapagani, wanaishi kama wapagani, alafu yeye bado anang'ang'ania tu kuwa pamoja nao. Acha, hata kama utakufa njaa, kama anakupa chakula, bora ukafe njaa uende mbinguni. Na hata hivyo Mungu hatakubali ufe njaa eti kwa sababu umekimbia matatizo. Bwana asifiwe. Usikubali kukaa katika hali ya kukutesa. Amaleki ni hatari kwako, pamoja ni ndugu yako. Unajua Amaleki ni ndugu wa Israeli kwa sababu ni mjukuu wa Esau, si ndio? Na wao ni wajukuu wa Yakobo, si ndio? Lakini sasa ni hatari sana kwa sababu vita vilianza tangu tumboni. Kweli mwili ni wa kwako na wewe mwenyewe ndio ulikuwa unaishi hivyo zamani, lakini huko ndani yako utu wa kale na una utu upya, lakini hatari kwako huu utu wa kale. Ni utu wa kukumaliza roho yako, ni utu wa kusababisha Mungu asikulinde, ni mtu wa kusababisha Mungu asikubariki, ni utu wa kusababisha uende jehanamu. Huu utu unatakiwa kukandamizwa, unatakiwa kukandamiza, unatakiwa kupambana nao. Fanya kila iwezalo, hata ikibidi kutumia pesa, lakini uondokane na hii hali ya kukutesa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usikubali. Anasema ikimbie tamaa hizo, ziondokae, ondokee, usikae katika hali hiyo. Lakini pia uwashirikishe wale ambao nimekueleza wanaweza kukusaidia na kukushauri vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuna namna ambayo tunaweza kushinda dunia hii isipokuwa mpaka mtu amedhamiria kwa moyo safi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Paulo alishughulikia sana mambo ya maisha ya dhambi, alishughulikia sana. Ukisoma katika Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza anasema, basi itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza, ndio ibada yenu yenye maana. Usipoutoa mwili wako uwe dhabihu, uwe sadaka, maana yake kwa Mungu, hautaweza, kwa sababu utabidi ufunge, itabidi ujidhabihu, itabidi ujitume, utabidi ujitoe sana. Huwezi kujitoa bila kuitoa mwili wako. Huwezi kujitoa ukaja kwenye mkesha kama hujajitoa sadaka mwili wako, haiwezekani. Huwezi ukafunga siku tatu bila kula wala kunywa kama hujajitoa kikamilifu, haiwezekani. Unaona ni mateso. Utasikia mwili unakwambia kuna vidonda vya tumbo, utakwambia bwana, hii sio sawa sawa. Hata wataalamu wanasema ukifunga siku hizi afya itaharibika, wakati kumbe ndio unatengeneza afya. Unajua mambo ya kiroho na mambo ya sayansi ni tofauti sana. Sisi kufunga na kuomba ndio inatupa afya nzuri, lakini wengine watakwambia ndio inaharibu afya. Wakati mimi nikiacha kufunga na kuomba mwezi miwili tu hapo utegemee labda homa, sijui nini, vitu vingi vibovu. Lakini nikifunga na kuomba, ndio nakuwa mzima. Hata kama kulikuwa kuna vigonjwa vinaondoka. Bwana asifiwe. Lakini pale utakapoamua kuutoa mwili wako uwe dhabihu takatifu ya kumpendeza nani, ndio ibada yako yenye maana. Utoe mwili, utoe mwili. Ama sivyo utakuwa na adui, utakuwa mambo yote yanayohusu Mungu utakuwa na uadui. Utawachukua viongozi wako, watu wanayekusaidia ndio watakuwa adui zako. Utakaa wewe, rafiki zako ni wale tu ambao wanafanya uasi. Kazi yako kuwasema wazee wa kanisa, kazi yako kusema mchungaji, kazi yako kusema hata baraza, sijui nini hawa bwana. Lakini kumbe mwili ndio unakupa shida. Wewe umewahi kumuona mtu aliyo kiroho anasumbuana na uongozi? Sijawahi kuona mimi. Yuko vizuri tu, hasumbuani na uongozi wa nchi wala hasumbuani na uongozi wa kanisa. Hata siku moja huwezi kumsema. Lakini yule mtu ambaye tayari mwili umemzidi nguvu, huyo ndio adui wa watu wote wanayemuongoza. Toa mwili wako uwe dhabihu takatifu ya kumpendeza nani? Mungu. Wala usifuatishe namna ya dunia hii, usifuatishe. Pambana naye adui yako. Adui yako mkubwa ni mwili wako.
Mungu alipigana na shetani ambaye ni adui wako wa rohoni na nafsi zetu ili sisi tupate wokovu. Lakini sasa huyu wa mwili wa kale, utu wa kale ambao unataka kuibuka, utapambana nao wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Utapambana naye mwenyewe. Hakuna namna yoyote ya kuweza kushinda hii hali ya mwili, kwa sababu kama sivyo utarudi na itakuja na vitu vingine zaidi. Hebu soma Galatia sura ya 5 mstari wetu wa mwisho, mstari wa 16 mpaka 21. Galatia
Galatia
16 mpaka 21.
5:16 mpaka 21. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Anasema basi nawaambia enendeni kwa Roho, maana hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mwili huwa una tamaa zake na zina nguvu kubwa sana. Usipoenenda kiroho hauwezi kabisa kushindana na mwili. Kuzishinda tamaa.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho,
Kwa sababu mwili hushindana na nini? Na roho.
na Roho hushindana na mwili.
Na roho pia inashindana na nani? Na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hizi zimepingana. Hamwezi kufanya mnayotaka. Kwa maneno mengine, humo ndani yako ndio kuna vita. Humo ndani ya mwili wako, humo ndani yako kuna vita. Vita kali kuliko nje. Vita yenyewe ni roho na mwili, zote unayo mwenyewe, lakini zinapambana mpaka unashindwa kufanya unavyotaka. Unapenda kumpendeza Mungu, unashindwa. Unapenda kutoa kama wengine, unashindwa. Unapenda kumsifu Mungu, unashindwa. Unapenda kutumika, unashindwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vita ndani yako, vita kubwa. Unashangaa watu wanakuja kujitoa, wanafua mpaka nguo, wanafanya usafi kanisani, wanafanya vitu vyote, wanafunga na kuomba. Ni watoaji wazuri wa zaka, ni watoaji wazuri wa michango yote, na bado wamekuzidi kipato, bado wanaendelea kupata tu. Wewe ambaye unakataa kutoa, unashangaa hata huwapiti. Maana unasema si nisitoe ili nisifilisike. Haya, tangu umeacha kutoa umeshakuwa na milioni ngapi? Angalia sasa wenzio wanaotoa kama wamefilisika, kama wameishiwa. Na wewe unajua hilo, lakini mwili bado unakusumbua. Ukitaka kutoa, toa uone kama hujafilisika, toa uone. Utafilisika wewe, ule mtaji wenyewe mdogo ule unatoa. Wewe usitoe. Basi utafanya siku nyingine. Hata zaka tu hutoi. Hata kufunga na kuomba hutoi. Ukisikia kufunga na kuomba unasikia mwili unapiga kelele. Mwambie, unaanza homa. Waambie Bwana una vidonda, mwambie unaumwa, waambie una malaria, umeanza dozi tena, nenda kanunue sasa hivi kabisa malaria. Unaanza kununua malaria kwa sababu kabisa unasikia mwili unaumwa, kwa sababu umesema tunaanza kufunga kesho. Ni nini? Mwili unashindana na roho siku zote.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Mkiongozwa na roho hamko chini ya sheria.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na uzushi.
Matendo ya mwili ndio haya. Uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, wivu, hasira, fitina, faraka. Huyo ndio Amaleki wako, pambana naye. Pambana naye kuanzia leo. Mwambie jirani yako, mwambie Bwana, mimi kuanzia leo Amaleki hanisumbui tena.
Mimi Bwana kuanzia leo Amaleki anisumbui.
Nitapambana naye mwenyewe.
Nitapambana naye mwenyewe.
Hawezi kuinuka hata dakika moja.
Hawezi kuinuka hata dakika moja.
Lazima nimmalize.
Lazima nimalize.
Simama pale ulipo. Naomba wimbo wa kuabudu. Kiongozi wa sifa na kuabudu, naomba wimbo wa kuabudu. Alafu kila mmoja aseme na Mungu wake sasa. Mwambie Mungu asante kwa neno hili. Alafu mwambie Mungu, mimi nimeamua leo kwamba Amaleki wangu nitapambana naye. Nitakuomba msaada, lakini nitaanza kupambana naye mwenyewe kuanzia leo. Mwambie Mungu, mwambie Roho Mtakatifu upo. Ukisoma katika Warumi sura ya 8 mstari wa 26 anasema kadhalika naye Roho naye utusaidie udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba itupasavyo, lakini hutuombea kwa kuugua kusipoweza kutamkwa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuja kukusaidia baada ya mwenyewe kuamua kupambana. Mwambie Mungu asante kwa neno lako. Mwambie Mungu kwamba utahitaji msaada wake, lakini umeamua kupambana na Amaleki wake asiinuke kamwe.
Wa kuabudiwa,